Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Haya, saa 6 na dakika 34, time ya heka heka ya leo ndo hii hapa. Sijajua heka heka leo itakuwa inatokea maeneo wapi.
Heka ya leo ambayo inatokea Kigogo.
Mm.
Kuna swala moja ambalo limejitokeza kiukweli, naweza nikasema ni kama utata fulani hivi, na ndio maana mpaka majirani wakaamua kuniita au wakaamua kuliingilia kati kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyokuwa.
Mm.
Ni kwamba kuna mtoto mdogo ana umri kama miaka 5.
Mm.
Huyo mtoto anapita kwa majirani, anaenda kusema kwamba kaka yake amembaka mtoto huyo.
Mm.
Akifika labda hivi anasema mimi hapa naumwa, au mimi hapa naumia huku, au mimi hapa hivi, anawahadithia watu. Si unajua watoto.
Mm.
Kwa hiyo watu wakiwa wanahadithiwa vile, amefanyaje? Mtoto anasema ananibaka, ananifanya hivi, ananifanya hivi, yani anazungumza mtoto.
Eh.
Na mtu ambaye anamtaja ni kaka yake ambaye amezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Lakini huyo kaka naye pia ni mdogo, ana miaka 14, mama yake mwenyewe anadai mwanae ana miaka 13.
Mhm.
Mmenisoma? Yani mtoto wa miaka 14 anamwingilia huyo mdogo wake wa miaka 5.
Tunakusoma.
Sasa mtoto anavyozungumza watu wakamuita mama yao mzazi kwamba we mama fulani, una habari mtoto wako anazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tangu ile mama apelekewe zile taarifa na hata mtoto wake alivyomwambia, mama anaonekana kama sijui hataki kukubali, hataki kabisa lile jambo kuliweka akilini mwake. Yaani sasa sijui aamini
Mama mzito hawataki kukubaliana
au sijui vipi, yani haieleweki. Na ndio maana majirani mpaka akaamua kufanya nini? Kuniita, kwa sababu ni kitendo ambacho huyo mtoto bado anaendelea kumfanyia mdogo wake. Na hizo taarifa zimefika mpaka kwa mjumbe.
na majirani walimkagua kile.
Majirani hawakumkagua, lakini mtoto anasema. Yaani mtoto anazungumza mwenyewe kuhusiana na hilo.
Ah, okay.
Jirani huwezi kufanya hivyo kumvua mtoto wa mtu kaanza kumkagua bila mzazi wake, haiwezekani.
Mm.
Lakini mama mwenyewe anadai kamkagua mtoto wake.
Amana yuko sawa.
Anavyodai, utamsikiliza hapa mama kwa mujibu wake alichokigundua yeye sio hicho.
Mm.
Yeye anasema kagundua kitu kingine. Sasa nilifika kwa mjumbe, mjumbe anielezee jinsi mambo alivyokuwa na nini, na mama akiwepo pembeni. Kwamba nijue, mjumbe ndo anipa taarifa yeye zilivyomfikia kuhusiana na huyo mtoto.
Mm.
Hali ya kwanza mimi niko Moshi. Atokea kitendo kama hicho, mwana wewe Majaliwa akamwongelea mtoto. Nasikia huyu mama kunaambia ningiwa kama mjumbe ngaja kueleza. Akafurahia sawa, na mimi sikumuuliza chochote. Juzi mtoto anatoka nyumbani kule anakuja tena anakaa hapo. Mimi ninavyohadisiwa. Mama Majaliwa ananibaka tena. Akubaka tena. Huyu mama watu wakamuona hapa, wakamchukua Majaliwa wakamchapa. Kumchapa
Sio watu wakamuona. Mimi ndio nilikuwa na Mangi. Mangi alipokuja, huyu mtoto aliponikuta hivyo, akasema mama Majaliwa alikuwa anataka anibaki. Muona. Mangi akamkamata, akamwambia Majaliwa, mbona unafanyaga hivi? Kamwambia baba Manuela, mimi sijafanya hivyo. Sijafanya hivyo. Kamwambia baba Manuela, mimi ndio nilimruhusu Mangi amchape. Kamwambia Mangi mchape.
yani vijana karibu wote wako kausha hapa. Wewe mama kama mtoto tunakushtaki. Kitendo cha Majaliwa anachokifanya kila saa sasa hivi akizana mdogo wake atamuita mjomba, atamuita shangazi, atamuita nani? Mimi kuona kweli wewe na noma. Kama kidanga kamuita mtoto. Njoo. Ila kanifanya nini? Kanibaka tena akanipa ubuyu. Akanipa ubuyu eh. Kuna mamake huyu ashuki na mtoto yuko bizo kwenye biashara zake, ameenda sokoni, amerudi, amemaliza. Mimi kweli nikachukua mtoto na bodaboda nikaenda Magomeni. Magomeni nikaenda kuchukua PO3, nikaenda hospitalini. Kuchukua hospitalini mtoto akafikishwa pale, akaingia kwa daktari akapimwa vizuri kabisa, kupimwa, nikaandikiwa dawa za mtoto. Mtoto kuangaliwa maji maji, ela kama mtu mzima. Mtoto analia kabisa. Mtoto akatibiwa vizuri, rudi Magomeni kamaliza. Nikapewa barua ya wito je kumpa huyu mama anaitwa Magomeni pale Jumapili saa 5. Barua nini? Sipokei barua. Sipokei barua kwa sababu mtoto ni wako, una uchungu naye. Na mimi nikamwambia nina uchungu kwa sababu nilikupeleka Amana kujifungua, wakati umeshikwa na uchungu, ukajifungua, nikakupelekea uji wangu mpaka ulivyoruhusiwa nikakuleta nyumbani. Mimi na uchungu naye, nikamwambia mtoto sio wako, mtoto wa serikali huyu.
Mama akapelekewa barua ya polisi akaikataa, akamuuliza mjumbe, kwani wewe una uchungu naye mtoto?
Mm.
Kama unavyomsikia mjumbe akamwambia kwamba nilikupeleka hospitali kujifungua. Sasa nikamuuliza itakuwaje mpaka sasa na barua ameikataa?
Wewe mpaka sasa hivi anasimulia huyu mama saa yote atakuwa anakamatwa. Ndio sababu umekuja wewe hapa, lakini bado kesi ipo na sisi hatukubali. Kwa sababu gani? Kila mmoja analalamika mtoto anavyojieleza.
Majaliwa yuko wapi kwanza?
Kamficha ndani. Majaliwa
Kamtoa makini kwa sababu unaposema kamfiche ndani.
nasema Majaliwa mimi juzi nilimuona.
Mtoto wangu tangu ya siku alipigwa, alionekana ndani.
Hamna Majaliwa kamficha. Hamna. Hamna Majaliwa yupo ndani kajificha.
Yuko
Mama Tibu, basi tusibishane.
Nasema Majaliwa kumemficha ndani yupo dada, na Majaliwa akitakufuatilia Majaliwa anakamata. Kwanza alikuwa asafirishwe Majaliwa, baada ya kumsafirisha. Na kama hayupo labda sasa hivi amchukue, kama juzi pia alikuwa Jangwani. Kwa sababu huyu mama anadharau sana serikali, alafu anadharau kama sisi. Mimi kama mjumbe nakwambia mjumbe gani shetani yule anatukana matusi. Sasa mimi nataka huyu mama mpaka tuweke mtoto tumuelewe kitu kimoja. Na babake mdogo akasemaje? Kwa nini umempiga Majaliwa?
Nakaa na huyu mtoto, hebu muulize huyu mtoto ndio nakaa naye. Kama alishawahi kumuona huyu mtoto huko ndani.
Sasa tumuulize mtoto Majaliwa yupo.
Hayupo.
Hayupo.
Labda sasa hivi amhamishe.
Kakimbilia wapi sasa?
Wamecheza wanajua.
Hamna swali hajacheza bwana mdogo mtu bwana.
Sasa mimi nitasemaje uone?
Usijitetee, usijitetee mama Majaliwa anatulia sana aibu bwana wewe. Sasa eti.
Inawezekana alikuwa anacheza na kakae.
Anavyosema kwamba mtoto anasema ukweli. Sasa mimi si nimemwangalia mtoto wangu.
Ndio sema kweli. Mtoto anakufunga.
Mimi ndio nimemwangalia mtoto wangu, nilimzaa mwenyewe. Na ninajua nilivyomwogesha nilipomwangalia.
Kwani usingepokea ile barua juzi ulipokuleta polisi twende na ile dawa daktari tena kuambia, kwani usingepokea ulikataa? Wewe kwa sababu nimenyamaza kimya hivi. Yule pale watu kibao wamesema tutaandamana wote wale pale. Tumeacha nini kwa tabia yako chafu natuaibisha hapa.
Huyu mtoto ana fangasi ya tumbo, hata tumbo anatumia dawa sana. Sasa mimi nilipomcheki nikaona hamna, mimi niliona ni fangasi ya huku. Nikampaka mafuta. Mimi kwani kama ningeona alifanya kitendo hicho singempeleka hospitali.
Na kwa katibu sija hapa.
Singempeleka hospitali mimi.
Wewe usija hapa.
Mimi ndio mzazi wake nilimwangalia.
Mama Jao usitudanganye hapa. Na uongee kabisa tudanganye, umezoea. Kaka njoo kaka fujo.
Wewe anasema mtoto ana fangasi ya tumbo nani?
Mama mtu huyo, mama mtu ndo anasema. Mama mtu afu analalamika kwamba mwanae huyu ambaye amefanya tukio hilo kwamba hayupo nyumbani tangu alipopigwa ametoroka nyumbani, na anaonekana ana uchungu sana kwamba mwanae hayupo nyumbani. Sasa watu wanashindwa kumuelewa. Wewe unaumia na wewe mwanao ambao umuone nyumbani kuliko huyu ambaye amefanyia hicho kitendo, mtoto anavyojielezea. Si zaidi hilo la mwanae kufanywa hivyo, tuna mwanae hayupo.
Kwani sasa mama Tibu
Anaweza asionekane kweli kwa sababu kuangazia
Anaingia analala, useme na bisha, anaingia ndani.
anabisha nini lakini? Kwani mama Tibu ananibishia mimi ndio mzazi?
kwa usiku, lakini kwa mchana mimi nikiona huko
Si mtoto wangu mama Tibu.
Anaingia kila siku mtoto analala ndani.
Kwani mimi nyumba ya kwangu nimejenga, kwani mnanikana lakini?
Kwa sababu nakukana sana, nakukana kutokana na tabia yako.
Mimi ni mtoto wangu na uchungu na yaani na maana mimi siumii roho mtoto wangu analala nje.
Muongo ni muongo. Muongo kabisa mama huyo.
Kwani mama ananilazimisha na niambia mtoto anamlaza ndani?
Mama ni muongo. Nakujua tabia yako, nakujua tabia yako.
Atakuwa halali ndani mtoto wangu halali ndani tangu.
Yule mama alikuwa anasemaga lali ndani mtoto, anaingia dirishani analala.
Kwani ananilazimisha hivi useme yeye useme Mazaa sijakulazimika nikakwambia mazaa nitafanyaje mtoto wangu halali ndani.
Mtoto anaingiana. Muongo, mtoto analaga ndani.
Sijaja dada nikakueleza. Kwambia mtoto wangu haonekani ndani kabisa.
Analaga ndani muongo, analaga ndani. Anakataa.
Kwani Majaliwa ana miaka mingapi?
14.
13 huwa 10.
13.
Kwa hiyo mimi ni mjinga napolalamika mwanangu simuoni.
Nakwambiaje mimi nishakusema
Dada, nijafa mwenyewe. Nitawezaje kudanganya mtoto wangu niko naye?
Sasa ulishamkanya hata Majaliwa kumwambia kwamba anavyofanya sio vizuri.
Nikaja alishapigwa mpaka tukamtoa nguo akapigwa uchi. Baba yake kashampiga uchi, katolewa nguo kabisa.
Ila na Majaliwa anampenda sana.
sana sana. Kwa sababu hata mtoto amekuwa jeuri kutoka kwenda shuleni na kudharau watu huyu mama. Lazima tuseme. Mimi mtoto mtundu hata wangu mimi nasema mama Jaliwa hapana, kwa mtoto ametufanyia aibu.
Ila mama Majaliwa anaonekana anaumia zaidi mwanae kuondoka nyumbani kuliko mtoto wake kufanywa hivyo.
Wote ni watoto wangu. Sio kwamba ukiona mtoto amelala nje lazima ujifikirie, huyu mtoto yuko wapi? Sio kwamba mimi siumii au umeona labda nimechekelea sana au nimefurahi sana.
Umefurahi?
Mimi naumia roho sana, usinione hivi.
Kwani ulifurahi kwa sababu gani? Siku nimekuletea ile barua usingenitukana, tulipako dawa.
Unajua matibu kwa sababu unaniona mimi ni mjinga.
Baadaye sikiliza, sio kama charanga hapa nyumbani kwangu. Sasa jifanye kuwa mkali mara nini?
Mimi na uchungu na mtoto wangu, sina uchungu na huyo mtoto jamani.
ngoja, kwani mtoto wako umuoni au unataka umuone?
Sio kwangu.
Anachukua na mapendo, anachukua na Majaliwa. Mama Jaliwa kila siku Majaliwa yupo.
Unamtaka akuletee mwanao
Niletee.
anavyompenda. Anaonekana anampenda Majaliwa roho yake.
Anampenda kama nini? Wewe, acha masiara, kwenda kunidharau.
Kwani huyu mtoto alipofanya hicho kitendo, kwani mtoto mimi ningekaa naye tu bila kumpeleka sehemu?
Mbona kuna hospitalini?
Una haraka sana kwa
Sasa simcheki mtoto mama Tibu.
Ulikuwa hospitalini? Umcheki nini wewe? Ache. Mtu afanye mara tatu amcheki cheki nini? Wewe acha wewe mama Jaliwa wewe. Wewe acha wewe. Na hili swala tusifumbe macho hivi. Lakini hataki kujiweka uwazi, sio vizuri. Mtoto kaiba unamkatalia, mtoto kaiba unamkatalia. Leo na kesho tena kuiba kwa mtu mwingine.
Nani mtaani lakini la kaka
Kila wewe mama Jaliwa, Mange nikwambia tena Mange. Mange mambo mengine kuhusu Mange kaa.
Sasa mangile mwana kwanga mata mweni nchi kato chunguni mwana mwana.
Acha mambo ya kike Mange. Acha wewe chungu nini hapa kwenda huku Mungu unasema uongo saa yote.
Mwana melika mpakwela
Mtu angekaa ndani ungechukua mahindi kweli, ungekaa barabarani mtu kama umuone ndani kweli.
Turudi.
Tunahangaika.
Nangakangi kina
Mtu unakaa mtoto wako sio chungu naye. Mtoto wangu amtete mtoto sana ndani kweli ukae barabarani ukafanya kazi. Ah wewe, chala jeuri yako sana safari ya nataka tujue jeuri yako inafikia wapi. Unasahau sana kina mama, mtau wote kina mama kina mama hapa. Wanapomhoji mtoto anapomhadisia. Alafu analeta masiara.
Sijui, lakini labda mwenyewe mama mtu kamwangalia mwanae kajiridhisha.
Ikabidi nikae na mama pembeni nimuulize kama kweli kamwangalia mwanae na ameridhika kwamba hicho kitendo mtoto wake hajafanyiwa kama mtoto anavyosema.
Kanasema tu lakini uhakika hamna.
Wewe hujamchunguza?
Nani? Nimemchunguza.
Ulivyomuona
Mimi aliniambia hivyo, lakini ile niliona tu anafaka zinamsumbua, kawa kama alichubuka chubuka kwa huku, unajua huku ndio mimi niliona alikuwa na wekundu wekundu. Kulikuwa sawa mimi nilivyomuona, kwa sababu nilimuosha alafu nikamwangalia. Nikaona ni huku tu alichubuka chubuka, ndio kulikuwa kuna muuma, nikampaka na mafuta mimi. Sasa uhakika sikujua mimi uhakika, kwa sababu Yesu alisema hivyo. Nilienda nyumbani nikarudi nikamuosha nikampaka na mafuta, lakini yeye mtoto alikuwa anasema Majaliwa alikuwa alinishika.
Nenda pale pale.
Aliponiambia hivyo nikamuosha, ndio nikamwangalia, lakini mimi niliona nisi fangasi sana nisi alikuwa zina nani, lakini chochote mimi sikuona.
hospitali, lakini si alipelekwa.
Hospitalini alipelekwa kesho yake, matibu alimpeleka yeye.
Umemsikia mama?
Nimemsikia. Kuna ujumbe kautuma muda mrefu sana Juma Saidi Mambo Sasa. Anasema huyo mama wa huyo mtoto kuna siri anaijua, maana haiwezekani aeleze ukweli halafu anaupinga au apelekwe tu kituo cha polisi. Kumbe chanzo kikuu ni kutokana na huyo mama anampenda sana Majaliwa kuliko huyo mtoto wa kike, na ndio maana hatoi ushirikiano kwa akina mama wenzie.
Kabisa.
Huo ndo ujumbe wake. Na Fundi Hamisi Full Migebuka Mr Fashion kutokea sokoni Mwandiga Kigoma, ili kuondoa utata huo kuna haja mjumbe kwa ushirikiano na mzazi wampeleke mtoto hospitali akapimwe, ila kama wangeendelea kurumbana haitasaidia lolote sana, itaongeza chuki tu kati yao.
Ameshaenda naye. Wameenda hospitali, mtoto kaenda hospitali, kaandikiwa dawa. Japo yani michubuko michubuko inaonekana, sio kama yani ambaye ameumia kabisa, michubuko ipo na ndio kama hivyo vitu vingine hapo alivyovizungumza mama yake kwa mtoto kuna dawa anakunywa, lakini mama kaitwa polisi, hajaenda sababu polisi anahitajika mama. Ndio kakataa kupokea barua ya mjumbe, kila anachoeleza kuhusu mwanae huyo yeye hataki.
Na huyo mtoto wake mwingine yuko wapi?
Huyo wa kike yupo, mtoto yupo, mtoto yupo, mtoto ndio hivyo, mtoto anazungumza, ukimuuliza yeye anaongea, mimi nimeongea naye anazungumza vitu anavyomfanyia kakake, anaelezea kila kitu. Yaani hata kama akienda polisi anaenda kueleza yote.
Jamani, huyo kaka mtu yuko wapi?
Yupo, ndio huyo mama mtu anadai kwamba hayupo nyumbani, lakini watu wanasema kwamba yupo.
Watu wanadai yupo.
Ehe, mama ndo analalamika mwanangu hayupo, sijamuona, kwanza sijui mimi mwanangu sijui na uchungu na nini, yani mama anadai mwanae hajamuona nyumbani. Kwa hiyo yote inawezekana kwamba hayupo, sema majirani wanaona kama vile mama anamficha mwanae.
Na inawezekana pia anamficha gani, anashindwa nini?
Vyote vinawezekana.
Yeah.
Kwa mfano anashindwa nini? Sababu anaogopa pia.
Anakupa mwanae kwa sababu lazima sheria ipite hapo.
Ndio.
Ulivyozungumza na mama baada ya kurudishwa kutoka hospitalini, majibu ya daktari alisema kwamba hayo maradhi yamesababishwa nini?
Awe ya fungus hajaambiwa. Sidhani kama kaambiwa. Kwanza kaenda yeye, kaenda na mjumbe. Yaani mtoto kapelekwa hospitali na mjumbe. Mjumbe ndo alienda polisi akachukua PF3 akampeleka mtoto hospitali.
Yaani mimi nitaka nianzie hapo kwamba majibu yalitolewa kwamba hayo ambavyo mtoto amepata visababishwa na nini? Kama ni michubuko, kama hizo ni fungus.
Hajaambiwa mjumbe. Hajaambiwa, michubuko tu kwa kutoa nani na fungus hizo. Ndio hivyo.
Na michubuko ni ile michubuko hatarishi.
Si michubuko yani kama mtu alikuwa
Ah, okay.
Kina mama jamani, mbona tunakuwa wagumu kuelewa? Mtoto anaongea kile mama anasema. Mama Kadutu anasema mimi naona achukuliwe mama mzazi akapimwe kwanza akili, maana kama nilivyosikia jibu nilolipata mimi, mama hazimtoshi, apelekwe tu. Anasema Male Platnumz, dereva bajaji kutoka Mwenge. Joseph Paul Shaitown, huyo mama na mwangalia akili vizuri, si bure kuna tatizo. Kama ni picha, huyo mama ndio star, anajua kila kitu kinachoendelea.
Anajua kila kitu.
Heri dereva bajaji anasema hivyo. Huyo mama atakuwa anaficha aibu, lakini ajue kama huyo mtoto anaharibika. Masawe kutoka Kadege, Mbeya.
anakuwa huyo.
Ehe. Mimi naona achukuliwe mama mzazi akapimwe kwanza akili, ili la kupima akili hili nalo jamani. Mtoto mleavyo ndio hivyo anavyokuwa. Huyo mama achunguzwe akili yake, atakuwa na matatizo.
Kazi.
Anaitwa Beni Liamligile Mandela kutoka Masasi. Ila mambo ya kuchunguza unajua mimi nakuwaga siyapendi binafsi yani. Yaani wakati mwingine mtu anaweza sana akafanya jambo akiwa na akili timamu kabisa.
Anajua anafanya nini.
Lakini tukipeleka katika sura labda ana matatizo, unajua unaua ukali wa nani waishi wenyewe, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine anafanya kabisa na anajielewa kabisa hamna
Waishi wenyewe wake.
Anaelewa.
tatizo, lakini unaposema kwamba huyu kidogo ana matatizo ya akili, unategemea nini?
Kwa sababu unajua pale kabisa mama wenzao wamemshauri, wamemwambiaje, we mama nani?
Tunarudi nyuma.
Ni kweli hao wote ni watoto wako na wote una uchungu nao.
Ndio.
Lakini wewe mtoto wako inabidi akanywe. Wewe wa kiume mkubwa ambaye anafanya, kwa sababu ni mdogo mwenyewe anadai ana miaka 13. Inabidi akanywe, aelezwe kwamba hicho anachokifanya sio kizuri, kwa sababu haya mambo anayofanya kaanza kwa mdogo wake. Kesho na kesho kutwa atatoka huyo ataenda kufanya kwa mtoto mwingine. Wewe unafikiri watamwacha?
Hatokubali, hawezi kumwacha.
Japo wewe unamficha ficha mwenyewe, anambimba bimba mwenyewe.
Na mimi Gea clip ya tatu nikwambia tu mama hapa anajua nini kinachoendelea.
Wewe ulisema mwanzoni kabisa, ulisema mama anaelewa hapa kitu gani kinaendelea.
Ila tu anaizungusha zungusha. Na ukitaka kujua kama mama anaelewa, siku ambako watakwenda polisi ndio atakwenda kunyoosha maneno.
Kweli mama.
Umeona?
Ndio ataenda kusema ukweli wote.
Ukweli wote.
Sijui.
Bwana puu bwana umeitwa umefika.
Ila pia sasa atafanyaje Gea mwanawe yule?
Sasa ndo inabidi amkanye kwa sababu mtoto ndo ana tabia mbaya sasa.
Kwani wao wanavyosema hataki kukanywa kabisa?
Sasa hataki hata kumkanya wewe umuone anataka mwanae atafutwe aletewe mwenyewe, anamtaka mwanae. Kumsikia hapa wewe umuone mwanao utakuwa na raha.
Ila pia swala la mtoto kupotea Gea pia sio jambo dogo.
Watu wanasema anajua mwanae alipo na analala ndani.
Ah, kama anajua sawa, lakini kama kweli mwanae haonekani pia naye anakosa raha. Yuko wapi sasa mtoto wangu?
Japo kafanya matendo mabaya.
Japo kafanya matendo mabaya lakini yuko wapi? Kama mama anajua alipo, kwa hiyo anatuzuga sisi, ndio maana yake.
Ndio hicho hicho wanalalamika. Watu wanasema anajua bwana huyu mwanae alipo. Mwenyewe anasema mwanae hayupo.
Anaiona hatari. Yaani hatari ya mambo hayo mama anaiona.
Anaiona. Ndio. Yaani mama anachoona kama vile kumpeleka huyo mtoto hospitali ni kwenda kumshitaki mtoto wake.
Ndio kashashtakiwa. Na kama mjumbe
Ama kuwanyoshea maneno, yaani mama anasema kuwanyoshea maneno ni kwamba ni kumaanisha ili kuhatarisha kwamba huyu mtoto kweli alifanya na hatua zingine zinaweza kuchukuliwa.
Ila wakati mwingine katika maisha.
Kwa hiyo ndio maana hapo unapoona anawachenga tu. Akizungumza hili anajibu hivi, akizungumza hivi anajibu vile.
Ila ana wakati mgumu.
sana.
Twende mbele turudi nyuma.
Wakati mgumu anao.
Ana wakati mgumu sana. Ila ndo kujifunza kutokana na hayo makosa, kwa sababu unaweza kukuta tabia kama hizi zilikuwa zinalelewa lelewa tu. Yaani mtu anachukulia
Usikute alikuwa anajua.
Mama Shibae, nyakikisheni ule wito wa kuitwa polisi mama aende.
kawaida.
Mjumbe iko vizuri.
Ah, polisi inabidi aende.
Mjumbe iko vizuri. Mjumbe atampeleka polisi wala hata hamuachi.
Sasa atakapofika kwa polisi haya mambo yote, maswali yote ambayo tunajiuliza.
Alafu mimi nahisi kale katoto kakiki kale kalishamwambia mama yake wa mambo muda mrefu. Kwa sababu haiwezekani mpaka ya mambo anaenda kuzungumza kwa majirani. Tena saluni, yani siku
Jamani.
Ameona usaidizi hamna.
nyingi. Sababu anaongea, majirani ndo amegundua.
Nimejifunza kitu, unaweza kufanya jambo ukijua ni siri wakati jamii inayokuzunguka inajua maovu unayoyafanya. Hussein Kairuki ndo ametuma ujumbe huo. Huyo mama achapwe fimbo kwanza, atasema tu hatua kali inabidi ichukuliwe ili iwe fundisho kwa wengine. Batazaririwa anasema huyo mama ana shida so bure, achukuliwe tu apelekwe polisi. Mary Silasi kutoka Dom. Anaitwa Dazen Shwan. Ndo anaitwa hivyo. Eh? Ah, okay sawa. Nilikuwa najua ndo jina lake mwenyewe. Mama anajua kila kitu, hatua kali ichukuliwe bila kujali wote ni watoto. Tutajifunzaje bila kuona kwa jirani? Mzirai Mwindame huyo anasema hivyo kutoka Dodoma. Huo ni mfano vile vile wa kujifunza kutoka kwa jirani.
Ila naye huyo mtoto jamani, kama ni kweli, maana ni maneno tu anayozungumza mdogo wake, ila kama ni kweli tabia yake itakuwa mbaya sana. Mdogo wake nyumbani.
Itakuwa alafu yanajenga chuki hayo mambo.
Na hata kisaikolojia
Yanajenga chuki.
Mdogo wake mdogo,
mtoto anapokuwa, unajua ile picha inakuwa nayo inakuwa na vibaya.
Anazungumza mwenyewe, ukimuuliza vizuri anasema
Lakini hii ndio kwa wazazi wote ambao wanakuwa na vijana wenye umri huo nyumbani. Ndio ni muda mwafaka kuweza kuzungumza nao. Unajua mabadiliko ya vijana sasa hivi yanakuja katika umri
mdogo.
mdogo. Yaani mzazi unaweza umekaa na mtoto wako miaka 12, 11, 13, 14 ukahisi bado ni mdogo. Unajua pia na maisha yamebadilika sana. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa wazazi kukaa na watoto kuzungumza nao. Unasikia?
Ndio, mimi nakuelewa.
Kwa sababu huyo kijana ambaye amefanya tendo hilo, ambaye I mean tunasema tunahisi kutokana na mazingira yenyewe. Ukimwangalia umri wake si ndio huo ambao umetajwa miaka 13 10.
Miaka 13 14.
Yeah.
Ramangozi naye ametuma message anasema kama watoto ni wake wote kusema ni ngumu, maana anaogopa huyo mtoto mwingine atapata shtaka kisheria. Hilo ndilo ambalo mzazi linamfanya afanye nini? Aogope.
Da.
Ila mtihani pia anao mama. Tuendelea kusema tena.
Mtihani mzito.
Muda mzuri wa kusoma habari na matukio ya papo hapo kupitia www.mtembezi.co.tz ambayo inakupa uwanja mpana wa habari kitaifa, habari kimataifa, burudani na Mtembezi mahaba kuanzia saa 3 usiku. Itembelee tovuti ya Mtembezi au download application yake kwa wenye Android na Apple kupitia Play Store au App Store Android. Uzuri wa mtembezi.co.tz, habari inaingia kila baada ya dakika 20, na vile vile application ya Mtembezi inakupa fursa ya kusikiliza Clouds FM live popote pale ulipo. Kwa hivyo www.mtembezi.co.tz ni yako. Kesho tena siku tukutane kwenye Leo Tena. Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Geah Habibu.
Dozen. Hizi mvua zinatafutiwa sababu.
Watu wako vizuri.
Umemwelewa sio eh?
Wewe umenielewa eh?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Hatari. Mimi naitwa Jose Mara.
Kipindi kama hichi lakini unaweza kukuta sijui mvua watu wanayatoa alipokuwa kabatini vile.
Swaga ndo zinakuwa on.
Ndio sababu sasa Bwana wangu we.
Hasa kama mengine yamekaa sana.
Lazima kidogo yapoze.
Habari ndio.